نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله Allah بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات Allah وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم Allah الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا Allah الذي تساءلون به والأرحام إن Allah كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع Allah ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة Allah وبركاته. Kabla hatujaendelea na darasa zetu, nimeambiwa na wanaohusika na mambo ya usafi wa msikiti ya kwamba wale waliozoea kuweka viatu vyao madirishani, kwamba viatu vile vinaleta taathira ya kumimina mchanga mpaka ndani. Kwa hivyo wajitahidi kutafuta nafasi nyingine ya kuwekea viatu, kwani michanga wakati mwingine kwa ni mingi na inaleta uchafu kuanzia kwenye madirisha na mpaka ndani vile vile. Sasa tunaendelea na darasa zetu na tuko katika mambo ya mwezi wa Muharram. Hivi sasa tuko ukingoni mwa mwezi huu na insha Allah leo tutamaliza yaliyohusu katika mwezi wa Muharram. Wiki iliyopita tulizitaja baadhi ya ruqya kuanzia katika darsa yetu, na kwa bahati katika khutba ya Ijumaa tuliendelea na maudhui ile, tukataja mazinguo yaliyothibiti katika sheria kutoka kwenye kinywa cha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, na hakuna mazinguo bora kuliko hayo. Leo tutataja zinguo lililozuliwa katika mwezi wa Muharram, hususan katika Ashura. Fi khurafati, katika uzushi wa ruqya wa zinguo, Ashura, katika mwezi wa Muharram kwenye tarehe 10, yani Ashura. Asakhifa, zinguo zilizokuja katika unyonge mkubwa sana wa dalili iliyotajwa au kuthibiti. Ashirkia, tena wa kishirikina. Zinguo lenyewe ni la kishirikina kwa hakika, ndani yake wanaombwa na kutajwa majina yasiyofahamika katika majini. Na katika Uislamu kumwita na kumuomba na kumtegemea yoyote asiyekuwa Allah inakuwa ni ushirikina. Hafai kuombwa na kuabudiwa isipokuwa awe Allah. Unapotamka Muislamu tamko la la ilaha, unakanusha kuwepo muabudiwa yoyote. Ndiyo manake la ilaha, al-ilahu. Hapa unathibitisha tauhidi al-uluhiyya iliyohusiana na mambo ya ibada na kuomba. Unakataa kata kata la ilaha, hakuna muabudiwa yoyote. Halafu unathibitisha illa, isipokuwa Allah, muabudiwa peke yake ni Mwenyezi Mungu Allah. Na ibada imekusanya neno lake, ibada imekusanya kwa kila jambo ambalo linampendezesha Mwenyezi Mungu na kuliridhia katika ibada, katika maombi, kila lenye kumpendezesha Mwenyezi Mungu ndio ibada yenyewe hiyo. Lifuatalo ni zinguo lilozuliwa katika Ashura, ni kwamba wayakhudhuna, wenyewe wanachukua nusharata al-khashabi. Kuna kitu kinaitwa nusharata al-khashabi katika makamusi. Kenda kutafuta nusharatul khashabi, unaambiwa kwamba hii ni turabu an-nashri. Turabu an-nashri ni katika lugha ya kigeni Kiingereza ni sawdust, SAW, sawdust. Hii ndiyo nusharatul khashabi, kama aina fulani ya uchafu wa vumbi vumbi tu au vumbi la mbao. Hulichukua hili fayusbighunaha, wakalipakapaka rangi, na rangi zenyewe zinakuwa za sharti, bil alwani alkhamra, rangi zenyewe zinakuwa nyekundu nyekundu, wazurqaa na buluu, wasafraa na manjano. Rangi tatu hizi ndio hupakwa vumbi hilo au unga huo. Baada ya kupaka rangi hiyo, wayudhifuna alaiha shay'an min almilhi, wanaongezea kuchanganya kama kisio, kisio chake ni chumvi, kitu katika chumvi, ndio zinguo hilo. Wayunaduna fi shawari'i, kisha wanapita wakipita wakisema maneno katika majia, wanakwenda kama sisi vile tufanyavyo baadhi yetu kuzungusha ng'ombe mitaani, huku tunajidai kusoma Qur'ani na hivi na hivi, tunaondoa nuksi katika kiambo, tunasoma khitma na huku tunazungusha ng'ombe yule mitaani, mtaa mzima ng'ombe anazungushwa anazungushwa, halafu tunakaa kitako tunamchinja tunakula. Ni kibudu kile, sawa sawa na nguruwe, kwa sababu dhubiha li ghairi llahi, amechinjwa kwa nia na lengo si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya mambo ya kishirikina, ni kwa ajili ya itikadi kwamba damu yake anakunywa shetani apate kuuachia mji uende kwa salama, maana maradhi yamekuwa mengi, nuhusi imekuwa nyingi, ajali zimekuwa nyingi na wayunaduna fi shawari'i, tena wenyewe wanapita wakipiga makelele njiani. Wanasemaje katika maneno yenyewe? Sasa tunaanza kutaja maneno kisha Muislamu ulinganishe ruqya zilizotoka kwa Mtume. Nitakusomea tena ruqya hizo upate kuona maneno yaliyomo katika ruqya za Mtume na maneno yaliyomo katika mambo yaliyozuliwa haya. Tazama mambo yanavyokwenda. Huku kuna maneno ambayo utapata tabu hata kwenye makamusi yakuti, Na inaonekana lugha itakuwa si ya Kiarabu sahihi, labda ni mambo ya Kifursi fursi, labda na mengine na mengine. Vumbi lile wanapita wakiimba nalo majiani, wanasema Halimatu raqat nabiyana min alaini. Huyu Halima mwenyewe sio Halima gani tu ya Rabbi? Halima huyo kamzingua nabiyana, mtume wetu, min alaini, kutokana na jicho. Ya lillahi salama, ewe mwenyewe, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tunaomba amani. Min alaini, kutokana na jicho. Fa tunadihi anniswatu, basi wanawake tena hapo waambiwe nini majumbani bwana? Wakishasikia sauti hizo tena wanatoka na vichumizi tu na vikanga tu kifuani, wanafuatia wito huo. Fa tu'tinahu alqirsha, wanawake wanaamua kumpa huyu mtu anaopita akiimba namna kama hiyo, wanampa pesa mbili tatu pale, kama unavyoona watoto wanaopishwa kwa mchadako vile majumbani, si upita na vigoma goma vyao vile, au siku ya sikukuu wengine hupita na dhikiri au dufu au nini au nini, wakaimba imba pale, hata baadaye wakapewa saa mbili tatu pale, wakatoka katika nyumba nyingine. Basi na kwa mfumo wenyewe kama vile wanawake ushasikia namna kama hiyo, tena wanatoka na vijipesa vile vitatu pale wanawatupia. Fayaqra'u alaiha alghafla, tena hapo ndipo anapozidi huyo msomaji, anamsomea mwanamke hapo alghafla asakhifata, hilo zinguo hilo liloghafilika katika Uislamu halijulikani. Asakhifata, dude tu, dubwesho la maneno tu ambalo ni dhaifu sana. Hadhihi ruqya alhaqira, huanza kumsomea mwanamke huyo zinguo hili nyonge kabisa, halijulikani mwanzo la mwisho. Na mwenyewe mwanamke anaona mimi sasa nishazinguliwa na akipata chochote. Na mwingine anafika hadi kumwambia mimi bwana hata sisemeshwi na wanaume njiani, na kuomba basi nizingue kidogo na mimi nipate kuuliza, je, hujambo bibi, angalau kidogo hivi. Basi naye yuko tayari maskini. Basi hamna shaka, hamna shaka, ongeza kidogo, ongeza kidogo, yani atie dau kidogo zaidi. Akishatia dau kidogo zaidi mwanamke pale tena anamzingua kwa zinguo la kuanza kusemeshwa njiani na wanaume, hakadha hakadha. Kisha inafuatia haya yafuatayo sasa katika zinguo hilo: ya hafidh, ya aminu, ya kanzu talibina. Mpaka hapo utavutika, utaona ha, ya hafidh, ewe mwenye kuhifadhi, ya amin, ye ewe mwaminifu, mwenye kuaminiwa kwa kupewa viumbe kama ni amana, ya kanzu talibina, ewe khazina ya wenye kutafuta, ya milhu, haya mambo sasa, chumvi sasa inaingia, ya milhu, ya malihu. Hapo tena unaanza kupata maneno sio tambulikana mwanzo la mwisho. Ya jauharu, ya fasihu. Halafu nahutuka fi nnari tafraqau, nahutuka fi nnari tafraqau. Hata Kiarabu si Kiarabu, sijui kama labda Kifursi labda itakuwa tena sasa. Wa fil miyahi tadubu wa tasbahu, na katika maji wewe unatambaa na kuelea. Da aini almarrati aqwa min ash-sharshara, da aini almarrati aqwa min ash-sharshara, wa ainu ar-rajil qalilu salati alfajir, qalilu salati alfajir. Haitambulikani mwanzo la mwisho, hata makusudio huelewi. Wa ainu dhaifi ahaddu min as-saifi, wa ainu dhaifi, na jicho la mgeni, mgeni akija kwako jicho lake ahaddu, limekuwa kali zaidi, la toboa hilo min as-saifi, kuliko upanga bwana. Wa ainu al-abidi, na jicho la wale watumwa, ahaddu min alhadidi, hilo kali zaidi kuliko chuma. Hapa inaonekana kama kwamba imekwenda katika mashairi kidogo, kaingia katika fani ya mashairi, Lakini yale maneno yatakiwa yawe matamu matamu, yavutie vutie. Zama anavyoanguka kwenye kina na abiyati. Wa ainu dhaifi ahaddu min as-saifi wa ainu al-abidi ahaddu min al-hadidi. Shabash. Anaanguka kwa dalidali na wakati mwingine anaangukia kwenye fefe. Halafu anasema yakhiru alkatukutu. Toba ya Rabbi, katukutu tena. Yakhiru alkatakutu ahsanu yatiku yamutu. Shairi safi kati ya maneno katukutu alafu yamutu. Halafu yakhiru alkauzu min aini alajuzi, kuna zee na maziki ya mwisho. Yakhiru alkuzu, yakhiru alkuzu min aini alajuzi, katika jicho la kizee kikongwe mwanamke tasa, akiwa tasa akiwa mezakini kikongwe sana bibie. Halafu anasema yakhiru alhillahu min aini am Abdillahi, min aini ummi Abdillahi, kuliko hata jino la ummi Abdillahi, kuliko hata jicho la ummi Abdillahi. Sijui Abdullah huyo Abdullah gani ambaye mama yake Abdullah huyo, toba ya Rabbi, sijui Abdullah gani mama yake huyo. Halafu anasema inbasu inbasu, sijui kitu gani inbasu inbasu, sijui Kiarabu au Kifursi. Atwende inbasu inbasu min uyuni nnasi la sika aliki ya ainu bizaibaa warasasi. Haya ndo zinguo lenyewe hilo, na binadamu kakitako tuli pale anzinguliwa sasa. Binafsi ya kilichosomwa hakijui hata maana yake, dude limevurumishwa, halijulikani mwanzo la mwisho, maneno tu. Kama anatukanwa mwenye kuzinguliwa hajui, kama anaapizwa hajui ya kwamba inshallah huyu muonyeshe cha mtema kuni ende uchi huyu, hajui bwana. Anashtukia maneno tu basi, inbasu inbasu min uyuni nnasi la siki aliki ya ainu bizaiba warasasi warmiki. Hichi kifursi safi sasa. Warmiki ya ainu fil bahri lghawasi khallu nnara tahmadu bilfaini bialfaini silahu alaika ya Muhammad. Mwisho kabisa kai kwa Muhammad pale, uone na mtume wangu katajwa vile vile. Na hili ndo zinguo sasa, uone na mtume wangu naye yumo katajwa sasa, ya Muhammad. Anasema mwenye kitabu As-Sunani wal Mubtadaati sasa, jamani nye, jamani nye, faya ummata Muhammadin, umma wa Muhammadi. Msikia maneno mazinguo hayo, na kuna mengine kuliko hayo. Anasema la tattabi'u haulai, jamani msiwafate watu hawa, fa innahum, kwani wao qad hawaku watahawaku, wameporomoka na wameangamia watu hawa. Wanawatafuta watu wajinga, pumbavu, wasiojua dini yao, wasiojua hata lugha ya dini yao, wawadhanishe kwamba yale maneno yale ni Qur'ani labda, au ni maneno mazito mazito labda, wewe upate kuamini kwamba hapa leo mimi ninakwenda kuzinguliwa na zinguo hili, ndo kesho ninaoa. Mathalan unaoa kesho, umeambiwa ukazinguliwe. Sasa hayo mambo sasa hayajulikani maneno ya aina gani. Anasema hawa watu wameangamia. Ya ummata Muhammadin, enyi umma wa Muhammadi, afala yakfikum, hivi tuseme kweli kabisa haikutosheni nyinyi, wayughnikum, na kukutoshelezeni nyinyi, hadha alladhi jaakum bihi, haya mazinguo ya maneno ambayo amekuja nayo bibi, amekuja nayo mazinguo hayo annabiyu, mtume wa Mungu, katumwa na Mola wake, al-arabiyu, ambaye ni Mwarabu, anakuja na maneno ya Kiarabu, lugha safi kabisa. Tizama mijineno iliyoambiwa hii haijulikani mijineno gani, imechanganywa tu. Mwenyewe pengine alikuwa anafanya mashairi yake tu basi, kaona hapa nitaipataje zee, mwisho kule nitatia ajuzu kizee pale, nitaipataje tee pale, nitatia kutukutu, alafu baadaye mautu ipate kuangukia tee kule mwisho, mara mkutukutu itakuwa mautu mbeke yake, namna kama hii. Anakwenda tu, anakwenda tu. Anasema mtume wenu ni Mwarabu, amekuja na maneno ya lugha ya Kiarabu Yanayofahamika, hupati tabu kwenye kamusi lolote la lugha ya Kiarabu, hususan yale maneno magumu ya Qur'ani al-Karim, hupati tabu kwenda kuyagundua maneno hayo. Amma yaduru bihi, kuliko haya ambayo wanazunguka nayo ashabu nushara, hawa watu wanaozunguka na vumbi la udongo lililopakwa pakwa rangi tatu, almasbughatu bil alwana, lililopakwa pakwa almasbughatu, lililochovya chovya, almulawana, likatiwa rangi kadha kadha kadha, kwa kudanganyia watu. Wadhahikahum, na vicheko vyao, ala uquli nisaikum, wallahi wanapita kiwacheka kwenye akili za wake zenu, wanasema wamewapata wanawake wa Kiislamu hawana lao jambo. Na ukitaka mambo yako yende wewe, pita majumbani, mitaani, katika saa ambazo waume zao hawapo, wamo makazini, mle majumbani mna wanawake, wewe pita na maneno hayo, wanawake watatoka madirishani, milangoni, na unazichezea akili zao hivi, pumbavu kabisa. Wanapita wakicheka na akili za wake zenu, wa iyalikum, na watoto wenu wadogo wadogo wasiotambua mambo, biqaulihim, kwa maneno yao hayo ya kiajabu ajabu. Halimata raqati nabiyana alaina, maneno yenyewe ni hayo, halimata raqati nabiyana alaina. Kuna huyo Halima huyo kamzingua mtume wetu alaina na jicho, sijui Halima gani huyo waliomkusudia. Alaisa hadha kafiyan shafiyan, je, zinguo alilokuja nalo mtume wa Mwenyezi Mungu. Tazama mfano wa maneno yake, Rabbuna Allahu, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, alladhi fi samai, ambaye huko mbinguni, taqaddasa smuka, Mwenyezi Mungu limetakata jina lako, amruka fi samai, amri yako iko mbinguni, wal ardhi, na ardhini pia, kama rahmatuka fi samai, kama ambavyo imekuwa rehema zako ziko mbinguni. Faf'al rahmataka, anasema faf'al rahmataka fil ardhi, zifanye vile vile rehema zako katika ardhi. Faghfir lana haubana, za mazinguo yanavyokwenda. Kwanza unakiri makosa mbele ya Mola wako, tusame Mwenyezi Mungu midhambi yetu mikubwa mikubwa, wa khatayana, na makosa yetu madogo madogo. Anta rabbu at-tayyibina, wewe ndiyo Mola wale wazuri wote, wazuri wazuri. Anasema anzil rahmatan, teremsha Mwenyezi Mungu rehma, min rahmatika, katika rehma zako, wa shifaan, na dawa, min shifaika, katika dawa zako, ala hadha alwajai, juu ya maradhi haya tulionayo. Tofautisha baina maneno hayo na yale mengine. Na nyingine bismillahi mara tatu kama tulivyotaja, a'udhu bi'izzati llahi min sharri ma ajidu wa qudratihi min sharri ma ajidu wa ma uhadhiru. A'udhu, najikinga, bi'izzati llahi, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, wa qudratihi, na uwezo wake, min sharri ma ajidu, na ile shari ambayo mimi ninaipata, wa ma uhadhiru, na ambayo naitahadhari. Sab'a marati, tamka mara saba. Tazama maneno haya na maneno yale, alkutukutu almaut, tazama maneno yale. Asalu Allah alazim, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, Rabbal arshi alazimi, Mola wa arshi iliyotukufu, an yashfiyaka, akuponeshe mgonjwa wewe, wa yuafiyaka, na akupe uzima. Utamke maneno hayo mbele ya mgonjwa sab'a maratin. Mtume anasema kama haikufika saa yake ya kuondoka duniani, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa afya, illa afahu. Nyingine, Allahumma rabban nasi adhhibil ba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Linganisha maneno haya na yale mengine. Na nyingine kama ile ya kuweka kidole katika ardhi. Sasa kwa kuwa ardhi ndio kaumbwa binadamu, Mtume alifanya hivyo. Thumma rafaaha, kisha akakiondoa. Waqala bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardhina, huu ni udongo ardhi yetu, biriqati baadhina, twatumia pumzi za baadhi yetu, yashfi bihi, hupona kwa pumzi hizo na dua hizo, sakimana, huwaponesha wagonjwa wetu, lakini biidhni rabbina, kwa idhini ya Mola wetu, sio kwa sababu mtu ana power labda, biidhni rabbina.
Labda ipatikane idhini ya Mola wetu. Nyingine, uidhuka, unamwambia mwanao wakati huo au mtu yote mwingine yule, nakulinda wewe bikalimati llahi tamma, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu aliyotimia, min kulli shaitanin wahama, kutokana na kila shaitani na wahama na sumu alionayo ya kuangamiza na kuteketeza, wa min kulli ainin lama, na kutokana na kila jicho lenye kuhusudi. Linganisha maneno haya na yale mengine kule ya milhu na malihu na kutukutu na mautu na nyingine ile imbasu imbasu min uyuni nasi la sika alika ya ainu bizaiba warasasi warmiki. Maneno gani? Panasema kitu gani? Pana kusudiwa kitu gani? Si basi tu zimeonekana akili za wanawake majumbani ni akili pumbavu kabisa, na watoto dogo wadogo wasiojua kitu ndio wanapita kirandiwa randiwa wale. Na siku zote waganga huwategemea wanawake sana, siku zote wanaotegemea biashara yao wanawake sana. Si aghlabu wanaume hupatikana, lakini si mara nyingi wanawake sana. Alaisa hadha kafiyan shafiyan wa kulluhu, je, hayakuwa haya ni yenye kutosha na yenye kuponesha? Wa kulluhu khairun, na yote mna kheri tupu, wa barakatun, na baraka nyingi, wa huwa min indillahi, nayo ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio kama unabahatisha. Mtume wa Mungu ndo katamka, wa ala lisani rasulillah, na yanatoka kwenye ulimi wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Waqad qala Allahu lakum, na Mwenyezi Mungu amesema kukwambieni nyinyi, wama atakum rasulu, na yale ambayo amekupeni mjumbe, fakhudhuhu, hayo ndio yapokeeni myakamate. Wama nahakum anhu, na yale ambayo amekatazeni, fantahu, basi jizuilieni mara moja. Wattaqullaha, na tena mumche Mwenyezi Mungu kwenye agizo hili. Inna Allaha shadidul iqabi, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye mateso makali. Ya qaumi, enyi watu nye, kafa biqaumin dalala, Mtume kasema inatosha kwa watu kuwa wanaambiwa ni upotevu, an yattabi'u kitaban, kukifuata kitabu chochote kile, ghaira kitabi nabiyihim, kisichokuwa kitabu cha mtume wao. Inatosha kwamba wamepotea. Kafa biqaumi dalala, inatosha kwa watu kupotea, an yattabi'u kitaban, kama utakubali kufuata kitabu chengine, ghaira kitabi nabiyihim, kisichokuwa kitabu cha mtume wao. Hadithi hiyo rawahu Abu Daudi fi marasilihi, kakikimo ndani ya marasili Abi Daudi hadithi hiyo. Baadaye katika siku hiyo ya Ashuraa, wanaa alkhutabau, wanaomboleza makhatibu lilimami al-Husaini, kwa Imam Husaini. Sasa jingine, janga jingine kwa Waislamu hilo kila mwaka. Wadhakara, na wanayataja makhatibu hao, ma halla bihi, yale yaliyomteremkia huyo Husaini, yauma katlihi, siku ya kuuawa kwake, wanayazungumza maombolezo hayo, ala almanabiri, juu ya membari mbalimbali, sanawiyan, kila mwaka lazima uhuishe msiba huo. Na vile vile kula jumaa, kila siku ya Ijumaa, min Ashuraa, Ijumaa hiyo kama itakuwa ni Ashuraa. Anasema hayo jahlun minhum, ni katika ujinga unaotokana na wao, wataghafulun qabihun, na kughafilika kubaya sana katika dini ya Kiislamu. Hawajui hata Uislamu namna gani umekataza maombolezo na namna gani Uislamu umekataa msiba kuendelezwa zaidi ya siku tatu, zaidi ya siku tatu, ila kwa mwanamke aliyofiwa na mumewe, yeye kapewa miezi 4 na siku 10. Na pamoja na hayo, kama atalijiandaa kwa kumfurahisha mumewe, basi kwake itakuwa afdhali zaidi kuliko kuweka msiba huo. Kwa mfano, kafiwa na mwanawe, kafiwa na kaka yake, kafiwa na baba yake, msiba siku tatu kapewa, na kama atavunja msiba ule wa siku tatu mwanamke kwa kumridhisha mumewe, basi patarajiwa kupatikana kheri kubwa sana kwa mwanamke huyo, kama alivyofanya Ummu Sulaim binti Mulhani, mama yake Anas ibn Malik, kwa ajili ya Abi Talha aliyekuwa mumewe wakati huo. Pale panatarajiwa kutokea ujira mkubwa sana kwa mwanamke yule. Kwa hivyo hawa wameghafilika, wamo katika ghafla mbaya sana. Wa i'tiqad uluf al-uluf, na hii ni itikadi ya maelfu kwa maelfu, ati wanaitakidi watu. Tazama itikadi hiyo, anna ra'sa al-Husaini, Kwamba kichwa cha Sayyidina al-Husayn radhiyallahu anhu madfunatun bilmasjidi almashhuri bimisra, ati kichwa chake kimezikwa, kichwa tu hivyo, kichwa tu. Hata sie bwana, sio jinga peke yao hivyo hawa, na sisi tuliambiwa Sharifu Musa we, Sharifu Musa we, kaburi kwa Sharifu Musa we, Sharifu Musa we. Hata mwisho ukihoji na mbola mkono wake umelala hapa. Ala, hivyo ghasia zote zipo na mkono hapa, kumbe sio mwili mzima, sio kama kichwa, unaambiwa pana mkono, mkono wake umezikwa hapa. Na Wamisri huko wameambiwa kichwa cha Saidina al-Husaini madfunatun, kimezikwa bil masjid al-mashhur, kwenye msikiti mashuhuri bimisra, hapo Misri. Itikadi hii kwa hakika jahlun, ni ujinga bitarikhi, wa kutokujua tarikhi ya Kiislamu na Waislamu. Kwa nini? Idh kutila al-Husainu bi Karbala, Sayyidina al-Husaini bwana ameuawa Karbala, hakuna sojua. Wadufina biha, na akazikwa hapo Karbala. Wannasu, na watu, innama yazuruna, hakika wanazuru pale Misri msikitini, khashaba tabuti, hii ni mbao tu, sanduku la mbao lalizunguka pale, wanuhasi, na masanduku mengine kwa shaba yametengenezwa, yamepambwa, yakavikwa maguo, yanatisha ajabu. Utaona kama Husaini kweli kazikwa hapa kweli, kwa namna hii hapa uko Husaini hapa lazima. Walufafatul qumashi, na kuzungoreshwa vitambaa alkhadra, vya rangi ya kijani, alghalidha, vizito vizito. Anasema mwenye kitabu kwa tamko hili, wallahi kwa jambo hili anasema fa inna lillahi, analeta tamko la istirjai, yani tamko la msiba, fa inna lillahi, hapa kwa hakika sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Inasikitisha mno kwa hakika watu kuzongea hapo kwa kupigana vikumbo na masugu ile vimepangwa vikapangwa namna yake kama maiti, ikazungurushwa sanda juu yake, sehemu ya kichwa ikaekwa kama kichwa kichwa kidogo hivi, sehemu ya kifua ikafanywa kama kifua, na miguu kama miguu. Uone mtu anapigania kupata kugusa angalau, na halafu dubasha lile lenye kupitishwa lile limechovya chovya rangi ya damu damu, na huenda ikawa sehemu ya kichwa haipo, maksudi vile upate ule msiba uwe mkubwa mno, na watu wanalizana na kulizana, wanapigania, lazima mtu apate kugusa pale, kisha abusu angalau mkono wake kidogo hivi. Anasema mwenye kitabu As-Sunan wal Mubtadaati, famata tafiquna, jamani, lini mtazindukana? Min jahalatikum, katika ujinga wenu huo. Wamata takununa, na lini mtakuwa nyinyi ummatan, ni umma ambao la taarifu, hautambui jengine ila sahiha, isipokuwa kauli sahihi ya Mtume. Lini watafika Waislamu kwamba hawatambui jengine isipokuwa kauli sahihi ya Mtume ndio wanaifuata? Lini mambo hayo? Wala tataabadu illa bithabiti, na lini mtafika kwamba nyinyi msiabudie isipokuwa kwa kitu ambacho kimethibiti kwamba hapa ndio ibada ya kweli. Wa mata takhruju, na lini takhruju min ruusikum, lini itatoka kwenye vichwa vyenu hadhihi alabatil, batili hizi, waturhati, na upuuzi huu. Allahumma, akaomba dua akasema, Mwenyezi Mungu we, adriki hadhihi lumma, hebu udiriki umma huu, mbona unaangamia vibaya? Mwenyezi Mungu ndio wewe kutegemea. Adrik hadhihi lumma, uwahi umma huu, uzuie, unaangamia umma huu. Faya ahla ilmi, kisha akatuelekea wanavyuoni, bwana, enyi wana wa vyuoni, kaifa taskutuna, vipi mnanyamaza? La kushangaza ni hilo, vipi mnanyamaza? Ala hadha shari, juu ya shari kama hii. Wa ya hukama almuslimina, na enyi mahakimu wa Kiislamu, uktulu, amueni moja katika mawili, uweni hadha sharra, shari hii isiwepo katika dunia, Au ikhsau, au fungeni midomo yenu, kaeni kimya, na mnakwenda yaumul qiyama kukabili miaka 50,000. Kila kituo katika vituo 50 atapita mtu kwa miaka 1000. Vituo ni 50 vya mahakama, na katika suala kubwa litakaloulizwa kwa wanavyuoni, wa ilmuka madha sana'ta fihi, na ilmu yako hebu tuambie uliifanyia kazi gani wewe. Vituo 50, kila kituo atakuwa masota mtu pale kiasi cha miaka 1000. Ndiyo maana ikaja kwenye Qur'ani kwenye idadi tofauti, wa inna yawman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun, halafu nyingine ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Kule 50,000 huku alfa sana. Nini manake? Kuna vituo 50 vya mahakama ya Mwenyezi Mungu. Ukitoka kizimba hichi unaingia cha pili yake, ukitoka hichi unaingia cha tatu, mpaka umalize vizimba 50, na kila kizimba kimoja utapitisha muda wa miaka 1000. Hujamaliza kesi yako bado haijesha, unajibu ukijibu tu. Hapa amefika kwenye kituo cha kuyazungumza mambo yaliyozuliwa katika mwezi wa Muharram na katika siku za Ashura. Tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutujulisha yaliyokuwa ndiyo na atupe na uwezo kuyafuata. Bwana, hakuna kitu muhimu kwetu sisi ni kujua yaliyokuwa ndiyo bwana. Maana asingekuja mtume kisha akaja mtume kisha akaja mtume, ila kuna mambo yameharibika, ndio ikawa kuna haja ya kuja mitume. Sasa ulifika wakati Muhammad akawa ndo mtume wa mwisho, wahi mpya hautokuja tena kwetu sisi, hatokuja mtume mwingine. Sasa ni kuyatizama ya Mwenyezi Mungu kwenye kitabu, ni kuyatizama sana ya mtume kwenye vitabu, mtume hikima yake, maneno yake. Basi Mwenyezi Mungu tunamuomba atujulishe kila lilokuwa ndilo, atupe uwezo kulifuata, na atujulishe iliyokuwa sio, na halafu atupe na uwezo kuepuka vile vile. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة Quran وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى Allah على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم Allah الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة Allah وبركاته. السلام عليكم ورحمة Allah وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله Allah بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب Allah، وأحسن الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى Allah. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Inna khaira alhadithi kitabullah, hakika bora ya mazungumzo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ukitoka hapo, daraja ya pili, wa ahsana alhadi, na uzuri wa uongofu hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukiacha daraja mbili hizi unaingia pahala pabaya. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na uovu wa mambo ni yale yenye kuzuliwa zuliwa katika ibada, katika dini. Wa kulla muhdathatin bid'a, na kila lenye kuzuliwa huwa linaitwa ni uzushi, haliitwi vingine katika dini. Wa kulla bid'atin, na kila uzushi dalala, hesabu yake, chungo chake, natija yake ni upotevu. Hivi ndivyo Mtume alivyoamua. Wa kulla dalalatin fi nnari, na kila upotevu hauna pahala pengine pa kumalizikia isipokuwa upotevu pahala pake ni motoni. Naudhu billahi min hali ahli nnari. Ili tuepukane na janga hilo, basi tunakimbilia kwenye uokofu. Ahsan alhadithi kitabullah. Nasi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu tumekuwa tukiishi katika sura Al-Kahfi katika khutba zilizopita nyuma. Tukaacha kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu yasemayo, watlu alaihim wadrib lahum mathala alhayati dunya, Muhammadi wapigie binadamu, huenda wakaghafilika, huenda wakasahau lengo la kuwekwa wao katika ardhi hii, huja ikatokezea kughafilika mtu ghafla. Hapa Mwenyezi Mungu amewaweka viumbe kwa lengo maalum. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, lengo ni hili, mimi sikuumba jini wala binadamu ila kwa lengo la kuniabudia mimi peke yangu. Wadrib lahum, na huenda mghafala huu ukasababishwa na sababu za anasa za kidunia, maana dunia ina mambo makubwa. Huja ikamzubaisha mtu, ikambabaisha mtu, ikamdanganya mtu mpaka kalisahau lengo la kuwekwa yeye katika ardhi hii. Wadrib lahum, Muhammad, wapigie wao mathala alhayati dunya, mfano wa uhai huu wa kidunia. Kama hawaielewi dunia, mimi Mola wao nataka waielewe hivi. Dunia ni kitu gani? Kama in, ni sawasawa na maji ya mvua. Anzalnahu, ambayo tumeyateremsha sisi, minasamai, kutoka huko juu kwenye mawingu. Na nasema hivi tumeteremsha sisi kwa sababu tumetoa hoja kwenye Qur'ani. Tukauliza hivi, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, je, hamkuyaona maji ambayo mnakunywa nyie viumbe?
Hoja yetu ilikuwa ni hivi: a antum anzaltumuhu, hivyo nyinyi ndo mlioteremsha, minal muzni, kutoka kwenye mawingu huko, am nahnu almunzilun, tujibuni wa duniani walimwengu, au sisi ndo wateremshaji? Mtokea kiasi cha miaka 1000 na zaidi, kama na 400 na zaidi, neno hilo limetakwa kwa viumbe mpaka leo halikupatiwa jawabu bado, na halitopatiwa jawabu ila an takuma saa. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kamain, ni kama mfano wa maji. Maji Mwenyezi Mungu anayajua vizuri. Anasema anzalnahu, tumeyateremsha sisi, minas samai, kutoka huko kwenye mawingu. Maji ya mvua yakifika ardhini, fakhtalata bihi, basi ikachanganyika kwa maji hayo nabatul ardhi, mimea ya ardhi. Na ilipochanganyika, matokeo yake inakuwa ardhi inapiga kijani kibichi, inapendeza mno kuangaliwa na mkulima wake na wapita njia wanaangalia green ilivyopendeza katika ardhi. Tazama siku mbili hizi pana mvua za masika hizi, itupie macho ardhi kila pembe ya ulimwengu katika visiwa vyetu hivi, utaona pale palipopigwa jembe, jembe likawa halipiti. Hivi sasa yametoka wapi majani yaliyonawiri kijani kibichi? Ndiyo kazi ya maji hiyo inavyokuwa. Fakhtalata bihi nabatu lardhi, basi huchanganyika kwa maji hayo mimea ya ardhi. Lakini pamoja na kustawi huku, hatimaye mimea ile fa asbaha hashima, huja ikaamka asubuhi kuwa ni mapepe, ni kitu kilichokauka, ima baada ya kupigwa na jua kali au baada ya kuvunwa kile kilichotakiwa na binadamu. Basi ukitolewa muhindi, yakibakia ile mabua ya muhindi, hatimaye inakuwa hashima, ni mapepe, mabua. Na baada yake tadhruhu riyahu, hupeperushwa na upepo, hayana maana, hayatakiwi. Na mkulima sasa hakai kondeni akaangalia kunawiri kwa konde yake kama alivyokuwa anakaa zamani. Sasa inamuudhi, sasa inamchukiza, anamtafuta mtu amlipe ende akamsafishie konde yake kwa ajili ya matayarisho ya baadaye, hapendi kuiona. Tadhruhu riyahu. Hapa Mwenyezi Mungu anasema huu ndio mfano wa maisha haya ya kidunia. Wa kana Allahu, na amekuwa Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, muqtadira, yeye ni mwenye uwezo mkubwa. Almalu walbanuna, duniani kuna vitu viwili, mali na watoto. Hivi vitu viwili hivi vieleweni, enyi binadamu. Zinatul hayati dunia, ni pambo la uhai wa kidunia. Kama si mali na watoto, dude hili la ardhi hili lingelikuwa halikaliki, halitazamiki, halipendezi, lakini limepambwa kwa mali na watoto. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto katika dunia hii ndiyo pambo la uhai wa kidunia, pambo lake hilo. Elewa mwanao ni pambo, elewa mali ulionao ni pambo tu basi, si kama ni alama kwamba wewe ni bora zaidi kuliko wengine, si kama wewe ni hodari sana, una ufundi wa kuzaa na wengine hawana ufundi. La, hili ni pambo Mwenyezi Mungu ametunukia kwa viumbe wake ili dunia ipate kukalika, ipendeze. Lakini hutudanganya sisi pambo hili mpaka tukamweka nyuma migongo yetu Mwenyezi Mungu vile vile, tukasahau kila kitu, tukaanza kusahau ihsani ya Mwenyezi Mungu ya kutuweka katika ardhi hii, akatutayarishia kila kitu kwa ajili ya kumwabudu yeye. Kisha tukatoka hapo tunasahau ihsani mpaka ya mitume, mpaka ya wazee wetu, mpaka ya Waislamu wenzetu, majirani zetu, husahau kila kitu. Mtu akafika kuwa yeye sasa anaangalia mali na mali na yeye, dunia na dunia na yeye. Haya kwa hakika ni zinatul hayati dunia. Walbaqiyatu, yote yataondoka haya. Walbaqiyatu, na yatakayobakia milele, as-salihatu, ni matendo mema. Khairun inda rabbika thawaban, ambayo hayo ni bora mbele ya Mola wako kimalipo.
Walbaqiyatu, na mambo yatakayobakia milele, as-salihatu, ni matendo yako mema, hayo ndiyo yatakayofuatana na wewe kaburini. Mengine yote haya, mali na watoto, ili uone kama ni pambo la kidunia, haiendi katika mwana wa ndani mali, wala watoto wako hawatokana na wewe tena pale kukuliwaza katika mwana wa ndani. Uhodari wao kama watakuweka msiba, wataweka huko nyumbani, mara weke taa kwenye ufuo, mara upuzi gani kwenye ufuo, mara weke 40, mara weke hauli, mara weke upuzi gani. Watafanya upumbavu huo tu, lakini hawatoweza kukusaidia tena. Walbaqiyatu as-salihatu, ya ibna adama, ya ibna adama, la budda laka min qarinin tadkhulu ma'ahu wa yadkhulu ma'aka. Hapana budi wewe utakuwa naye rafiki ambaye utaingia siku moja pamoja naye, na rafiki ataingia pamoja na wewe. Rafiki huyu ni nani? In kana kariman akramaka, akiwa ni mtukufu, ni mwenye heshima, umemtunza, umemjali, umemwandaa vizuri, akramaka, na wewe vile vile atakutukuza, akuheshimu, akujali, akuhifadhi. Wa in kana laiman, rafiki huyu kama atakuwa ni muovu kwa sababu yako wewe mwenyewe, umemlea vibaya, umemwachia ovyo, hukusema naye, hukumtunza vizuri, hukumpa mawaidha mema, khadhalaka, rafiki atakuacha mkono. Faj'alhu salihan, basi mfanye awe mzuri rafiki huyu, maana atakuwa nawe daima. Faj'alhu salihan, mfanye awe mwema. Fa innahu amaluka, hicho ni kitendo chako, hiyo ni amali yako binadamu, ifanye iwe wema, iwe njema. Na Mwenyezi Mungu anapenda atapofanya mtu amali yake, an yutkinahu, aifanye kwa kuihifadhi na kuitunza, kwa sababu anategemea kwamba mimi kanihifadhi, intunze amali hii, iniokoe na jahannam amali hii. Jitizame namna unavyofanya ibada zako, jitizame namna unavyotekeleza wajibu wako mbalimbali katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Hicho ni kipimo chako wewe mwenyewe, ujijue tu kwamba hivyo kitu hichi nakitegemea mimi, chende kikanisaidie, kinihifadhi, hivyo ndio nakitegemea mimi hichi. Ukiondoa njiani utaikuta vile vile inakuondoa njiani. Ukijali ukaheshimu amali yako, utaikuta imekujali, imekuheshimu na wewe vile vile. Walbaqiyatu as-salihatu khairun inda rabbika thawaban, hayo mambo mema utakayoyafanya ndiyo bora mbele ya Mola wako kimalipo. Wa khairun amala, na ndiyo bora ya matumaini. Kama watakutumaini, tumainia amali zako. Usitumainie kuna mjomba, usitumainie kuna baba yangu walio Mwenyezi Mungu, usitumainie hata kama atakuwa ni mtume wa Mungu, usitegemee kabisa, tegemea tendo lako mwenyewe. Mtume wa Mungu amemwambia mpaka Fatima alipohusisha na akafanya amun kwa kila mmoja katika jamaa zake, aliwaita akawaita, ya bani fulani ittaqullaha, ya bani fulani ku anfusakum, ya bani. Mwisho akamhusisha binti yake sasa aliyekuwa ametoka katika mifupa yake. Sasa nani huyo? Fatima, Fatima Zahra, kipenzi chake mtume hicho. Anasema qit'atun minni, hichi ni kipande kutokana na mie mwenyewe, hii ni langu. Kwa maneno hayo ina maana anampenda sana binti yake huyu. Anamwita siku moja, anamwambia ya Fatima, ewe Fatima, ya amali fanya mwenyewe Fatima amali zako. Fa inni, kwani mimi mtume wa Mungu ambaye ni baba yako wewe, la amliku laki min Allahi shay'a, sitoweza mimi kumiliki upande wako wewe nikakusaidia kwa Mwenyezi Mungu na chochote. Ya amali, jiokoe nafsi yako na moto wa jahannam. Nishakwambia, nishasema na wewe, usiokasema babangu mtume mie, usiokasema baba yangu mimi Muhammad mie, usipite huko. Angalia kwenye Qur'ani, kuna mitume wa Mungu wangapi watoto wao wanaangamia. Ya Nuhu innahu laysa min ahlika. Nabii Nuhu anakataliwa kwa mwanawe aliposema rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimina, innahu laysa min ahlika, huyo si mwanao.
Innahu, hakika yeye, amalun, ni kitendo. Ameitwa yule mtoto ni amal, jinsi alivyokuwa hana wema hata mmoja, manake kafilisika katika amal. Innahu amalun, yeye ni kitendo, ghairu salih, si chema. Kwa hivyo wako wewe muhisabu yule alokufuata akakutii akakaa katika itikadi moja na wewe, huyu muhisabu ndiyo wako, ama aliyekuwa anapita vingine si wako. Innahu laysa min amalik innahu amalun ghairu salih fala tasalni, usiniulize kabisa mimi ma laysa laka bihi ilmun, jambo ambalo wewe huna ilmu nalo. Inni aidhuka, mimi ninakuonya Nuhu, an takuna min aljahilina, kuwa wewe ni miongoni mwa kaumu ya watu wajinga. Aidhuka, nakuonya Nuhu. Unaona huyu nani Nuhu? Huyu ni mwanawe. Inna ibni min ahli, anaomba, analilia hali, maana kamwona anaangamia katika mafuriko, na katoa maneno ya kijuvi, anaona mwanangu kaangamia. Akasema naye Mola wake kwamba yeye apate msamaha huo. Ukiacha mtoto vile vile mke asijakategemea mume wangu shekhe sana, mume wangu walii sana. Wanawake wangapi waliopata bahati ya kukaa chini ya mitume na wameshaangamia? Qurani iko waziwazi. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina kafaru, Mwenyezi Mungu anapiga mfano kwa wale ambao makafiri. Mraata Nuhin, yule yule Nuhu alikuwa mtihani wa mwanawe na mkewe pamoja. Wa mraata Lutin, na mke wa Nabii Lut vile vile. Kanata, walikuwa wawili hawa tahta abidaini, chini ya watumwa wawili, min ibadina, katika watumwa wetu, salihaini, waliokuwa wema. Lakini fakhanatahuma, wanawake hawa wakenda kinyume nao waume wale, hawakupita katika ile njia ambayo wanapita waume zao, wakavumbua ya wao wengine. Fakhanatahuma, je, kule kuwa wao ni wakeze mitume kuliwasaidia kitu? Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, lisiwasaidie hilo kwa wawili hao kwa Mwenyezi Mungu chochote. Wakila, na tayari pameshasemwa zamani, udkhula nara, hayo ingieni motoni, maa dakhilina, pamoja na waingiao. Walbaqiyatu salihatu, na yenye kubakia milele ni matendo mema ambayo hayo khairun inda rabbika thawaban, ni bora mbele ya Mola wako upande wa malipo. Utayakuta Mwenyezi Mungu analipa zaidi vizuri kuliko vile ambavyo umefanya wewe. Wa khairun amala, na hayo ndiyo bora ya matumaini ya kutumainia wewe. Wa yawma nusayiru aljibala, na siku tutakapoyang'oa majabali. Watara al-ardha bariza, na utaiona ardhi tupu kati huo haina kibonde wala kilima. La tara fiha iwajan wala amta wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Wanakuuliza habari ya majabali yatakuwaje siku ya Kiyama. Faqul, basi waambie Muhammad, kwa hilo tu jambo dogo sana hilo, yansifuha rabbi, atayang'oa majabali hayo Mola wangu, nasfa, kung'oa kwa ajabu kabisa. Matokeo yake jabali utaliona lenyewe ya juu, watara aljibala tahsabuha jamida, utaiona milima utadhani kwa uoni wa macho ni magumu, lakini wahiya tamuru marra sahabi, kumbe yanakwenda mwendo wa mawingu ya mvua. Suna Allahi alladhi atqana kulla shay, hayo ni mafanyo ya Mwenyezi Mungu ambaye hukitiisha chochote kikati amri yake. Fayadharuha qa'an safsafa, Mwenyezi Mungu ataiacha ardhi qa'an safsafa, ni bonde lilokuwa sawa sawa. La tara fiha iwajan, hutaona humo kwenye ardhi iwajan wala amta, pahala palipokuwa na bonde pameinama au palipokuwa na kilima. Wa yawma nusayiru aljibala, na siku tutakapoang'oa majabali. Wa tara al-ardha barizatan, na ukaiona ardhi tupu peke yake. Wa hasharnahum, na tukawakusanya viumbe. Falam nughadir, na kwenye mkusanyo huo tusimbakishe minhum, katika viumbe hao, ahada, hata mmoja, hata mmoja.
Hata kama alipotea baharini hakuonekana maiti yake, tutamleta mahakamani. Hata kama porini kule aliliwa na simba, wanyama kamchana chana, tutamleta mahakamani mzima kabisa. Hata kama huko Ulaya katika kukimbia kwao ile athari ya kupatikana imani ya akhira, wanaikimbia sana athari ile, hawataki kuona makaburi katika miji yao. Maana kaburi ukiliona itabidi utishike, itabidi ushtuke, uone kwamba mimi nitakufa siku moja, na ianze kujengeka katika moyo wako imani ya akhira. Wao hawaitaki imani hii iwepo. Makaburi ama imma wamehamisha katupilia mbali pahala mbali, au binadamu akishakufa ni kwamba usiulize habari ya maziko lini na wapi maziko patikana mazikoni. Anatiwa pahala tu katika oven hivi, katika mashine, anachomwa barabara, halafu jivu lake kwenye chupa, unaambiwa huyo hapa maiti wako sasa, hiyo yako tena. Kama utaona kuzika, kaizike hiyo chupa, ndani yake mna jivu. Basi hata kama ni jivu ndani ya chupa, Mwenyezi Mungu anasema falam nughadir minhum ahada, tusimbakishe katika hao viumbe yeyote hata mmoja, hata kama alitiwa moto akasagwa sagwa akaunguzwa unguzwa likabaki jivu lake ndani ya chupa, sisi hatumbakishi hata mmoja, tutamleta katika siku ya hisabu kwenye mahakama, apite katika vituo 50,000, miaka 50,000 anapita kwenye vituo 50, anapita akiulizwa tu, akiulizwa tu, hata akimaliza taabani masuala. Falam nughadir minhum ahada. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa yaqulu sallallahu alayhi wa sallam ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات Allah وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، وعرضوا على ربك صفا، na watahudhurishwa kwa Mola wako viumbe wote, tena wapangwe kwa safu. Yauma yakumu ruhu wal malaikatu safa, na hata wale walinzi kwenye hafla hiyo, malaika ataposimama Jibril na malaika wengine kwa safu vile vile. La yatakallamuna, hapo ni pahala pakubwa, hapo ni pahala pakustahiwa, pakuheshimiwa. La yatakallamuna, hawatothubutu kusema lolote viumbe hapo, illa man adhina lahu arrahmanu, isipokuwa yule ambaye amepewa ruhusa na yule mwenye mwingi wa rehma. Na hata kama atasema waqala sawaba, atalisema lilokuwa kweli, atalisema lilokuwa ndilo, atalisema lenye kuhitajika wakati huo, hatoropokwa ovyo tu. Na akiombea hatumuombea yeyote tu kwa kuwa jamaa yake labda au mwanawe labda au nani wake labda. Hata kama ataombea, ataombea wenye kustahiki kuombewa. Wauridhu ala rabbika safa, na watahudhurishwa viumbe wote kwa Mwenyezi Mungu, tena wawekwe kwa safu. Laqad ji'tumuna, kisha pasemwe hapo ya kwamba mmetujia leo.